Mtazamaji, leo tunatalii katika wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya katika nyanda za juu kusini mwa Tanzania, ambapo katika wilaya hii ya Rungwe inakaliwa na watu kabila la Wanyakyusa na inalima mazao mengi sana ikiwemo chai kama mazao ya biashara, lakini pia pamoja na ndizi kama zao la chakula. Siku hii ya leo tutatembelea na kutalii maeneo kadha wa kadha ya wilaya hii ya Rungwe ikiwemo daraja la Mungu ambalo ni daraja la asili kabisa pamoja na eneo ambalo wanaliita Kijungu. Na hapa tunakutana na kikundi cha wanafunzi waliohitimu kidato cha 4 mwaka 2016 katika shule ya sekondari Mpandapanda na shule zingine ambao wanajulikana kama WCG, ambao wanamaanisha Wazalendo Classic Group, ambao leo wameamua kwa pamoja kuungana baada ya likizo fupi hii kwenda kutalii maeneo haya ya Kijungu pamoja na daraja la Mungu. Na kutoka hapo Kiwira ndiyo makazi ya vijana hawa wa WCG ambao wameamua kuondoka kwa miguu bila kutumia usafiri wowote kutoka Kiwira mpaka kule daraja la Mungu ambapo pana umbali wa zaidi ya kilomita 10. Ninayekuletea makala hii inaitwa Emmanuel Sanga, ambapo mimi pamoja na wewe mtazamaji tuungane pamoja na hawa wana WCG, yani Wazalendo Classic Group kutoka pale Kiwira kutalii maeneo haya ya wilaya ya Rungwe. Karibu twende sawa mwanzo mpaka mwisho. Mtazamaji, katika utalii wetu tumefika katika daraja moja ambalo ni la Mneso, ambalo kwa huku Wanyakyusa wanapenda kuita Kiteputepu. Ni moja kati ya madaraja yaliyojengwa zamani sana, ambapo watu kutoka maeneo yale huvuka na kuelekea maeneo haya. Lakini pia kama ulivyoona huku ng'ambo kuna shule ya sekondari Nkunga ambapo wanafunzi wa kutoka maeneo haya hulivuka hili daraja, na sisi tutavuka hapa kwa pamoja na hawa group la WCG.
Hapa ndo kiteputepu ambayo huwa wanaizungumzia, japokuwa kuna viteputepu viwili, kimoja kipo maeneo ya Kisembera huko, lakini hiki hapa ni kimoja ambacho tumekuta maeneo ya Idilia. Karibuni sana watu wote, ni sehemu moja ambayo ni nzuri sana, unaweza ukatalii na ukapata vitu vingi sana na ukajifunza vitu vingi sana. Asanteni.
Daraja hili la Kiteputepu lipo katika maeneo haya jirani na shule ya sekondari Nkunga ambalo lipo katika mto Kiwira. Mto Kiwira ni mto mkubwa sana ambao unamwaga maji yake katika ziwa Nyasa lililopo kule maeneo ya Kyela. Na huu mto kama mnavyouona ni mto ambao sio tutakao ukuta kule kwenye daraja la Mungu pamoja na Kijungu. Na mtazamaji, hapa ndipo kituo ambacho watalii hufika kwa ajili ya kuingia eneo la Kijungu, ambapo ndipo tutakapoanza kutalii kwa siku ya leo. Na mara baada ya hapo, kama muda utaruhusu, tutafika tena eneo lingine la daraja la Mungu. Hapa eneo hili la Kijungu, muda si mrefu tutaelekea wote kwa pamoja, tutaungana pamoja na vijana hawa wa WCG kutoka pande za Kiwira. Kumbuka ni katika wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya. Twende sawa tukatazame utalii wetu katika nchi yetu ya Tanzania.
Naam, ni katika eneo la Kijungu ambalo tumekuja kutembelea siku ya leo. Mimi hapa ni katibu wa kundi hili la WCG. Nataka kuwapa kitu kidogo tu kwamba tumefika mahali hapa, na sio muda mrefu pia tukishaangalia eneo hili tutakwenda kuangalia eneo la Daraja la Mungu pia. Sisi ni vijana ambao tumeamua kuungana, ambao wengi wao tumemaliza shule kidato cha 4 mwaka 2016, pia wengi tumehitimu kidato cha 6 mwaka 2019. Tumeungana kwa lengo jema kabisa, na pia katika hilo kuonyesha kwamba tunashiriki kuchangia uchumi wa nchi yetu. Tumekuja kutembelea pia katika utalii wetu wa ndani. Kwa hilo napenda kuwakaribisha tuungane pamoja na wana WCG kwa pamoja tuweze kutazama utalii wetu wa ndani.
Mtazamaji, hapa ndipo eneo lile ambalo tunaliita Kijungu, na muda si mrefu tutashuka mpaka huku chini kutalii zaidi. Ni safari ndefu sana, tumetembea kwa miguu kutoka eneo la Kiwira kwa umbali kama zaidi ya kilomita 10. Ni safari ndefu sana ambayo inachosha. Mtazamaji, hapa ndipo eneo ambalo yale maajabu tunayozungumzia kwamba mto mkubwa wa Kiwira unaingia eneo la Chungu. Ukiangalia huku utaona mto mkubwa sana. Hapa ndipo panaitwa Kijungu, panapatikana katika wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya. Tutaungana na mtu mwenyeji wa maeneo haya ambaye ndiye atatuelekeza na kutupa maelezo kamili na historia kuhusiana na maajabu ya eneo hili la Kijungu ambayo yapo katika mto Kiwira uliopo wilayani Rungwe mkoani Mbeya.
Nasema haya maji yanapoingia ndani ya hiki chungu yanatokezea upande wa pili ambao ndio huu hapa. Upande huu wa pili nako kuna njia Yanapita mpaka ndani ya kilomita 1.5, umbali wa kilomita 1.5. Yanazunguka ndio yanatokea pale yanapoibuka, yanaruka kwa kasi pale. Kwa hiyo vile vile mtu ukiingia hapa, ukidumbukia hapa, ndani ya siku 7 ndio unaweza ukapatikana, lakini ukiwa umeshakufa. Kwa hiyo hapa ni mahali hatari sana, haitakiwi kusogea sogea kama mlivyokuwa mnasogea sogea sana, haitakiwi. Hata sasa hivi kuna utaratibu wa kuweka alama hapa. Ukishavuka hapa ukiingia basi umejitakia mwenyewe. Maanake watu wanakuja ni wageni, wanapitiliza, wanavuka. Mwisho wa siku wanaona kizungu, wakati wa kurudi anaona kizunguzungu pale, anadumbukia, anapotea. Hata mwanafunzi mmoja wa Msasani naye alipotea hapa. Alienda alidanganywa na mwenyeji, kaenda kuoga pale mbele. Alipoingia kuoga maji akamtubi akamsukuma, akamleta, akamuingiza hapa, akapotea. Ndani ya siku 7 naye tulimpata mambo yake.
Kwa hiyo kwamba kwa ushauri wako ulikuwa unatamani kwamba pangewekewa alama.
Huo mpango upo, inatakiwa tunaweka alama nyekundu hapa. Kwa hiyo watu wakifika mwisho ni hapa. Sio kama mlivyovuka tu kiholela holela mpaka pale na kupiga picha, ni hatari. Sasa hapa wanadai kuna nyoka, ila ukweli wa huyo nyoka ni kwamba wakati usiku mida ya saa 6 usiku ukija hapa kwenye unyevu unyevu kote huko unakuwa na mwanga unawaka kama rozari. Simama pale juu pale unaona mwanga tu. Yoyote saa 6 usiku ikigonga saa 6 kamili ukija unaona, ila hapa watu hawasogei. Hata unaweza ukasikia watu kama watu wanapiga kelele huku, lakini ukija sogea sogea unaona hamna.
Watoto mnauziaje kufika hapa?
Watoto wanadhibitiwa kwanza, eneo hili hawaruhusiwi.
Kwa mtoto akikuta huku ni stick.
Fimbo.
Na kuogaoga hapa haruhusiwi.
Hapa haruhusiwi mtu yoyote kuoga. Wanaoga juu kule, lakini maeneo haya hawaruhusiwi kabisa.
Na hapa vipi, walikuwa wanasema zamani walikuwa wanaotoka ng'ambo hii ndio wanavukia hapa kwenda ng'ambo ile, hapo wanarudia huku. Sijui kama sasa hivi bado wanavukia au
Bado kuna watu wanaishi ng'ambo wanaendelea kuvuka hapa. Hata mi kazi yangu napasua mbao huko ng'ambo huko, zinavushwa hapa hapa, wanapita nazo hapa. Kwa sababu pale kuna kama kashimo fulani ka kukanyaga kama ngazi. Unapofika pale kukanyaga, lazima ukanyagie mguu wa kushoto ili ule wa kulia upande juu. Lakini wenyeji vile vile wakipita hapa kama wana ndizi au wana mahindi, kwa imani zao wanachukua kidogo wanatupa hapa, maana wanasema kuna mizimu. Ukipita tu na ndizi anachomoa moja anatupa, ndio anavuka. Kuna kisima, kulikuwa na kisima fulani ng'ombe walikuwa wanakunywa maji. Wale ng'ombe walivyokuwa wanakunywa maji, walisukumwa ndama wawili, walikuja kuibukia kule. Ndio chanzo cha kugundua kwamba wale kile kisima kile ndio na mahusiano na hiki hapa. Hata ukitupa kitu hapa kinachukua muda kama masaa 2.5 kule utakiona. Alafu ndio kinakuja kutokea upande wa pili.
Mtazamaji, sasa tumemaliza kutalii na kutazama maeneo ya Kijungu kama ulivyokwisha kuona na kusikia maelekezo ya kutosha na ya kina kutoka kwa wenyeji wetu wa maeneo haya. Sasa tunatoka hapa tunaenda kutalii eneo lingine tena. Leo tunatalii katika maeneo haya ya Mto Kiwira, maeneo haya ya daraja la Mungu pamoja na Kijungu. Tunaelekea kwenye daraja la Mungu ambalo lenyewe halijatengenezwa na binadamu yeyote, bali limeundwa tu. Tunaendelea na hatua yetu ambayo tumetarget kutembelea maeneo haya ya wilaya ya Rungwe. Safari ilikuwa ni ndefu sana, tumetoka kule Kiwira mpaka maeneo haya ya KK Magereza pamoja na Kijungu na daraja la Mungu. Ni safari ambayo inachukua kama masaa zaidi ya 6. Hivyo kama mnavyoona tumechoka sana, tumetembea sana umbali mrefu, na kama mnavyoona na majirani zangu hapa tunaendelea kutembea mdogo mdogo. Natumai tutafika salama na huko tuendako na tutarudi pia salama. Sasa tumefika eneo lenyewe la daraja la Mungu ambapo lipo maeneo ya hapa chini. Kama mnavyoona, hili ni bango linaloelekeza watalii ya kwamba daraja la Mungu lipo upande huu, kama mnavyoona mshale huu hapa chini, na tunaenda kulitazama sasa daraja la Mungu kwa ukaribu zaidi.
Kuhusu eneo hili. Hili ni eneo la kivutio ambalo linaitwa ni daraja la Mungu.
Hili daraja ni daraja la Mungu ambalo linatumika kwa kuvuka na watu kwa miguu, sio kwa magari. Na inavyosadikika katika ugunduzi wa hili daraja ilitokea huko mbele kwenye mto Kiwere, ambako kuna huko kwenye mto huu mbele kuna daraja ambalo linaitwa Daniela. Kwenye miaka ya nyuma sana, nadhani kwenye miaka ya 40 na kitu huko nyuma, labda kwenye miaka ya nyuma sana, enzi kabla ya mkoloni. Sasa ilitokea baada ya kuingia Ujerumani au ikajulikana kwamba kuna biashara ya hela na nguo. Kulikuwa na waandali ambao walikuwa wako wanne. Wakiwa wanne wale waandali wakasikia kwamba kuna uvumbuzi wa hela pamoja na nguo. Kama mnavyojua zamani kwamba kulikuwa na historia kwamba walikuwa wanavaa magome ya miti. Sasa wale walipopata habari ya kwamba kuna hela pamoja na nguo, na wanasema kwamba huyo Mjerumani anahitaji mboga chakula ambayo ilikuwa ni mbuzi. Kwa wale waandali walifunga safari kwenda kuuza wale mbuzi, wanabadilishana na hela pamoja na nguo. Walipofika kwenye sehemu ya eneo la Daniela, alibahatika kuvuka mtu huyu mmoja. Yule mtu mmoja alipovuka na mbuzi wake, wakabakia watu sita. Watu sita wale kila akitaka kuvuka anatumbukia na mbuzi wake. Kwa walitumbukia watu 8, wakabakia wawili, mmoja ng'ambo, mwingine ng'ambo. Sasa katika jitihada za kutafuta sasa kwamba tutafanyaje ili namna ya kuweza kuonana, mmoja akawa anatembea ng'ambo ya huku, mwingine ng'ambo ya kule. Wakawa wanatembea mpaka hadi wakafika kwenye eneo hili hapa, la daraja hili hapa. Wakakuta bonge la kichaka. Mbona kama hapa panaonekana kama eneo pameungana? Kuja kutahamaki wakashangaa wameungana. Kwa akawa amegundua hili daraja kwa walikuwa linatumika kwa kuvuka kwa miguu. Ndio historia ya daraja la Mungu hili hapa. Alivumbwaga waandali. Wakiwa wanavuka kwenye sehemu la Daniela kule, walikuwa wanasema atajiripe huko. Ina maana kwamba katika kuvuka alipokuwa anavuka na mbuzi, ina maana kwamba hajafanya nini? Hajaruka vizuri. Kwa wale wengine wanaruka huko wanapotea. Kwa walikuwa wavumbuzi hao watu wawili hao ndio waliogundua hili daraja la Mungu.
Mtazamaji, hapa kama mnavyoona, ni mara baada ya kumaliza zoezi la kutalii maeneo haya ya Kijungu pamoja na daraja la Mungu. Hiki ni kituo cha mapumziko mafupi, pamoja na kupata chakula na mambo kadha wa kadha, kubadilishana mawazo, kurefresh mind ili kujiandaa kwa ajili ya kuondoka. Ilikuwa ni tour ya kikundi cha WCG wa Wazalendo Classic Group kutoka pale pande za Kiwira, Tukuyu, wilayani Rungwe jijini Mbeya. Na hii ilikuwa ni tour kwa ajili ya kujifunza ukuu wa Mungu na mambo mengine ya kijiografia. Ulikuwa nami Emmanuel Sanga, asante sana kwa kutazama WCG Media na Mungu akubariki.